Watu wangu, mmeona hiyo video ya Pastor Ezekiel yenye ameombea mtoto mpaka akafufuka? Nimeona Wakenya pia wamereactia hiyo video ya Pastor Ezekiel, na allow me to read some post for you. Kama huyu anasema Pastor Ezekiel Odero alimwombea mtoto afufuke na kutuma roho ya mauti kwa mpango wa kando. He has sparkled intense online debate after a viral video allegedly showed him raising a child from the dead. While many followers are calling it a miracle, others remain highly skeptical. Hiyo video sijui kama mmeiona guys. Kuna watu wanasema huyo mtoto alikuwa anatingika, wengine wanasema ni ukweli alifufua huyo mtoto. So hebu tuone comments na sijui kama sema uongo. Haya. No man can raise a fellow man from death. No man can die because of a fellow man said he'd die. I'm a Catholic. Come with all sorts of insult. I'm used to that. No one has the gift to raise someone from the dead except God. Miracle mixed with evil. Before the prayers began, was there any doctor who confirmed the death, which is which? Only heaven can confirm this and reveal the truth. Haya, was he in the morgue? Haya, the child was moving his hands and body before the prayers. Maybe he was just sick. Sinema pekee. Only Almighty God gives life back. Yes, purely dramatic miracles. And how do you call it by yourself? Na kuna mtu anaamini hii crap. Brainwashing is real. Not possible. Is it for real? Hii umbwa inatuona matako yake. Then aende mochari afufue maiti. Comments mko na hasira. Huyo mtoi alikuwa amezirai tu. Can't imagine. Stori za jaba, kwani ni yeye Yesu? Mackenzie mwingine, no man can raise a man from dead. Riswa back to sender. Only women can believe this. Huyu sio pasta wa ukweli hata. He's just pretending, na ndio maana nikisikia unaenda kwake Mavueni kuombewa, kindly delete my number. Hiyo ni kuworship miungu. Also see the case of Kelvin Bahati, ni uongo tupu. Endeleeni kudanganywa mpaka mwisho. Kama Mungu hawezi fufua wafu, mbona tumwabudu? We worship living God who can do everything including making donkeys to speak. Hapo kwa kufufua, achia Most High. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakenya mtatapeliwa tangu lini? Si aende City Mortuary afufue mmoja just like Jesus went to Lazarus' tomb and raised Lazarus from the dead. Katambanga when people are watching. Katambe when people are watching. Since nijue wachungaji wengi wako kwa devil worshipper, niliacha kuingia makanisa ya town. Pastor Ezekiel asinguze mipango ya kando. Mochari ni wengi aje, si kwanza aende huko tuone miujiza wakifufuka. Michezo ya Alban, huyo mtoto alikuwa hai, only that ni kama alikuwa na convulsive disorder. Akifufua wale wako City Mortuary ndio nitamwamini. Mbona hawa mapastors wasiende hospitalini? Wanafiki wamejaa hapa mpaka fellow bishops and pastors, na pia nyinyi mfanye miujiza yenu. Ebu achaneni na mtumishi. Mchezo ya town. Kalongolo, yaani comedy. Next episode. Atembee kila mochari afufue watu, juu watu hawataki hizi nonsense. Hana uwezo wa kuua mtu, hicho kifungu kiko na Mungu Mwenyezi peke yake. Which miracle sasa? Huyu ni mkora kama wafuasi wake. Na utapata wanakondoo wake wanaamini hii story.
From the video the kid was not even dead. Hakuna na wajinga wanaamini. Kama mtoto alifufuka, we thank God. Hizo story zingine sio important. The baby was not dead, we are not fools. Mbona hiyo roho isitumiwe aliyetoka nje ya ndoa? Kabla ya maombi kuna daktari aliconfirm amekufa. Na mkufi mwenyewe akiulizwa anasema nini? Mungu nifundishe kunyamaza. Hii video niko nayo yote, nilichukua hiyo siku ya Jumapili hapo Kinoru Stadium Meru. Mtoto alikuwa sawa, please. God of miracle. Nani aliconfirm alikuwa amekufa? Hiyo ni shetani wala sio miujiza. Siwezi amini mimi. Si kwanza aende afufue watu kwa hiyo mochari yake iko Mavueni. Wenye wako na makasiriko huku ni mipango ya kando, mimi sijasema kitu. Yaani siku hizi watu wanatambua devo kuliko Mungu. Kwani mnaona haezi fufua? Kwanza nani alisema mtoi alikuwa amekufa? First of all, fellow Christian, achaneni kuwa hivyo jameni. Mungu yupo na hakuna siku shetani ataishinda Mungu. Kutupa roho ya mauti kwa mpango wa kando is not biblical. It shows fake miracle. We? Wacha azidi kudanganya wamama, bora hakuna bibi yangu hapo. Was the death medically confirmed? Tuache shows. After maombi, huyu pastor maisha yangu pia imebadilika sana tena sana. Only heaven can reveal the truth, sisemi kitu. But it is con men. Surely, nani alisema mtoto alikuwa amekufa? Wacheni kuongezea vitu hakuna. Hebu anifufulie my mom niamini. Mchezo ya town, let those who want to be brainwashed believe. Kuna mahali pengine niliona hii maneno but kufuatilia kumbe jamaa anatumia nguvu za giza. Christian, open your eyes. Vitimbi na sarakasi. Shetani mwenyewe, Pastor mkora na muongo. Siku hizi Wakristo wanapigana na Wakristo wenzao na wanasifu shetani sana kuliko Yesu. Like for example, mtu saa hii aponywe ugonjwa fulani, Wakristo watasimama na kusema huyu pastor alitumia nguvu za giza kuponya. Swali yangu ni, huyo Yesu mnaoabudu hawezi ponya? Na kama hawezi ponya, mnamuabudu? Hii ni sinema tu. Mtoto mwenye kufufuliwa alikuwa mochari gani? Con man. No man can raise a fellow man. Mambo ya kufufuka iliisha na Yesu mpaka siku ya mwisho sasa. Watu wengine ni scam and it's only poor people hufanyiwa miracles. What unbelievable. Vitu zingine surely muongopeni Mungu. Mpelekeni hapo Kilifi mochari afufue hao tuone. Ufala yenye iko hii Kenya, aende kwa morgue, kuna wengi huko wanaweza taka msaada. Mchezo ya town. Achaneni na upuzi, kwani yeye ni Mungu. Mwenye anajua ni mpango wa kando, shauri yake. Imani yenu iko wapi? Vitimbi. The baby was only sleeping. Stop being brainwashed. Sarakasi nimeonea makanisa. Only God know. Na ukaamini. Hata Yesu alifufua na unakiri Yesu ni Bwana, unafikiri Yesu ni Bwana, hata leo bado anafufua. Sasa aende aamshe wenye wako City Mortuary. You people, what do you take us for? Vitimbi. You still believe in hizo maujinga na sarakasi? Nashangaa mbona kuna maiti kwa mochari, si watumwe huko, si atumwe huko hawafufue.
For sure the baby was just sick, not dead. Aliombewa akapona but si kufufuka jamani. End time, watch out my people. Jesus want us. Mchezo ya town. Watu wote sio wajinga, brainwashed. Kenya tunafaa kuwa na kanisa moja tu. All miracle churches should be shut down, otherwise pastor ataendelea kuishi Karen, mfuasi wake Kayole. Aanze sasa kutembea huku mochari akifufua wafu. Huyu jamaa anafaa akamatwe juu huyu mtoto hakuwa amekufa. Nyakati za mwisho false prophet watajaa kila kona. Remember, sometimes even the devil can perform miracles to attract your minds. Anyway, Kwani yeye ni Mungu eti anajua uhai wa mtu uko wapi? Sarakasi na vitimbi. Upusi huu. If it were true, you would posted. Huyo mtoi hata ukiangalia alikuwa amefariki kweli kipindi. Nonsense. Na kuna mtu bado na akili zake ataamini. Most of you ndio mmesikia wengine hufanya kumuona kwa TV, lakini acheni niwaambie, wengi wetu ni wapinga Kristo tena. Maandiko yasema mtatoa mapepo kwa jina langu na kufufua mauti na kufanya miujiza na jina yangu. Acheni kupumbaza watu na your cults. Hakuna mtu anaweza fufua isipokuwa Mungu peke yake. Bora sadaka itafutwe. Hii ni mchezo ya town. Mtoto wa mpango alihusika stage gani kwa usherati? Sharp boys wa church. Mchezo ya tao. We, naona hapa kila mtu anajaribu kuprove kile anajua. Kuongoza wajinga maskini ni tamu sana. Heri nifunge domo langu, siwezi zungumzia watu kama hawa. Only God knows. Wewe na wewe hujiita mtumishi wa Mungu na yetu hujui mauti ni roho. Kwanza ya huyu kijana ilitumwa na mpango wa kando wa babake. Upuzi tupu, and people still believe that. Hii ni ujinga na upumbavu. Huyu before aingie kanisani ni kama huwa anachoma kisiri. Hakuna binadamu ana uwezo wa kuamsha maiti. Kwani alifufua mtoto akiwa hai already? Bado hii ni content yenyewe, kuelewa ni ngumu. Mtoto alikuwa active even before the miracle. Kwanza aende aponye wenye wamelazwa hosi ndio tumtambue. Mtoto anaweza jifanya amekufa. Aende City Mortuary ama Montezuma. People have started worshiping these pastors for fake stage managed miracles. Lakini wa Kenya, different spirit, stories za jaba. The Bible is very clear on false preachers. Sharp boy, Mackenzie aliachiliwa, nonsense. Kanyari mwingine, aende City Mortuary sasa, wafu huko ni wengi. Fake pastor. Hakuna siku nitakuja kukubaliana na hii upuzi ya the so-called manabii. Bure kabisa. Huyo mtoto alikuwa na move tu. Hii ni uongo mtupu. Watu wa Mungu, mahali tunaelekea kanisa zitatuacha vibaya iwapo tutazidi kuweka imani zetu kwa binadamu. Wajinga waliisha. Hakuna, msituchanganye nyakati za mwisho, hata shetani atakuwa anafufua ati kufufua na wajinga wanaamini. Nonsense.
Na utapata kuna fala inaamini huko ndio natoanga sandaka na mpenda bure Pastor Ezekiel. I hate drama. Huyo mtoi angekuwa amekufa kusema ukweli, hawezi ongea hata siku moja. Ajielezee watu mbinguni kunakaa aje. Again members, viwete hiyo siku walitembea na kuweka walking sticks chini. Anything like that. Another Mackenzie. Silent killer. Urban Games. Uongo, manabii wa uongo. Conman like Dare. Na utaona mtu anauza shamba aende huko. Urban Games. Religion is a scam. Sasa hiyo sio issue kubwa. Only fools will believe this. Aende City Mortuary afufue watu huko. This is stage managed bullshit. Wajinga waliisha. Huyo angepewa vizuri angeamka mbio. Lakini nani hakuona huyo mtoto alikuwa hai hata kabla? Kama ni miracle basi apelekwe pale Makadara morgue awafufue ndio tuamini, otherwise zitakuwa tu vipindi. Angemuombea akiwa mochari. Tumechoka na hizi vipindi. Which miracle? Saa huyo wa mpango sio mtoto mchezo ya town. Uimbaji umekushinda ukakuwa reporter. Mungu nifundishe kunyamaza. So guys, what do you think about it? Do you think ni kitu ya like wewe unaichukulia? Hebu tupatane kwa comments.